Mpendo unayenifuata tena, shalom. Tunamshukuru Mungu kwa muda mzuri tunapata ili tuendelee kuchangia neno letu kwa mafundisho, mashauri na mahubiri katika chaîne yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Tungependelea tuendelee kujiabone, kupartager ili tufikie kujengeka sote kupitia mafundisho, mahubiri na mashauri. Na tulipenda tuendelee kujifunza na kushauriana kwa neno la Mungu. Nilipenda kuongea na mtu mwenye amevunjika moyo na amepoteza matumaini na amekamata hatua ya kusitokaa vizuri, kuwa stable. Tunaona imani na matumaini, vitu viwili vinamsaidia mtu kuwa stable katika wokovu na katika wito wake. Nikiwa na imani kwa Mungu, nikiwa pia na matumaini kwa Mungu, inanifanya kuwa mtu mwenye anakaa vizuri, anatulia, anaketi vizuri, mtu mwenye hababaiki, mtu mwenye hatangitangi, mtu mwenye anatulia, anangoja ahadi yake kwa wakati wa Mungu. Na mara nyingi makanisani tunaona watu walioamini na wanashindwa kukaa fasi moja, wanaenda wanatafuta jibu mahali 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 ili Mungu awatimizie kile alichowaidia. Nilipenda kukwambia mpendwa, Mungu atafutwi mahali mahali mahali, lakini Mungu ni yeye ametutafuta wa kwanza. Baada ya kututafuta wa kwanza, akakutana nasi, akasema nasi, kisha akatukirimia. Sasa sisi baada ya hapo ya kuingizwa katika ushirika na kukaa katika agano na Mungu, tuanze kumtafuta tafuta Mungu mahali pote. Watu wengi wanakosa kitu kinaitwa stabilite ya kiroho, utulivu wa kiroho. Wanatanga tanga tanga tanga, mwisho wanaingia hata katika makanisa za manabii wa uongo, na wanafika huko wanaingizwa katika hali za dhaifu za kuwaharibu, hata za kuwalegeza zaidi kuliko. Lakini kuna kitu kenye unapaswa kujua juu ya Mungu, na ni hicho ndaenda kusoma. Tasoma tabia tano za Mungu, tabia tano kubwa za Mungu, kisha utajua vizuri kile alicho Mungu. Na katika hizi tano nitakazia moja, ni hapo nitakazia kabisa. Moja, Mungu wetu ni roho. Mungu wetu ni roho, ni kusema haonekani kwa macho, na kama aliamua kujifunua kwa njia ya Kristo, ni Mungu anayevaa mwili, lakini Mungu ni roho, ni pumzi. Kabla vyote viwepo, alikuwepo kama Mungu na aliviweka vyote, mbingu, nchi na vyote vilivyomo. Huyu Mungu roho, huyu Mungu pumzi, alimuweka, alitengeneza bumba kama kiwiliwili, sanamu, akaweka ndani pumzi ya uzima, Adamu akawa kiumbe hai. Huyu ni roho, huyu Mungu ni roho, sio mwili, lakini aliamua kujifunua kwa njia ya Kristo ili afikie kutukomboa sisi. Na hapo utasoma Yohana 4:23 hadi 24. Au Évangile selon Jean chapitre 4 de 23 à 24. Mungu wetu ni roho. Hiyo ni pointi ya kwanza. Sura yake ya pili, Mungu wetu ni uzima. Kila chote kenye uhai kinachukua chimbuko la uzima au la uhai kwake Mungu. Hakuna kenye kinaishi hakitegemei Mungu. Vyote vinaishi vinategemea kuishi katika Mungu. Mungu wetu ni uhai, ni chanzo cha kila uhai. Ndio maana ni yeye anaweza kupana uzima na anaunyang'anya yeye Mungu. Mungu wetu ni uzima. Hapo unaweza kusoma Yohana 5:26 au 26. Unaweza kusoma pia Ayubu 34, 14 hadi 10 Na 6. Utasoma hapo utaelewa, na mengi tunaweza kuyatoa kama maverse, lakini baada ya hapo kwa siku zijazo. Mungu wetu pia ni nini? Mungu wetu pia ni mkamilifu. Hapa ndio nitakazia leo. Mungu ni mkamilifu. Amen. Ni mkamilifu. Hapo tutasoma Mungu wetu pia ni nini? Hiyo ni ya tatu, ni mkamilifu. Mungu wetu pia ni wa kipekee wa aina yake. Mungu wetu pia ni nini? Mungu wetu pia ni wa milele. Lakini acha nirudi, Mungu ni mkamilifu. Mpendwa unayenifuata, dada, kaka, baba, mama, wewe unayetangatanga mpaka unaendea manabii wa uongo na walimu wa uongo juu ya wito wako, juu ya majibu yako, juu ya kuendelea kwako, juu ya kesho ya maisha yako, juu ya kwamba Mungu ni mwaminifu au ni mkamilifu. Kazi zake Mungu ni kamilifu. Pia njia zake Mungu ni kamilifu. Pia neno lake Mungu ni kamilifu. Pia sheria zake Mungu ni kamilifu. Mpendwa unayenifuata, dada zetu wakichelewa kupata waume wanaanza kutangatanga, kuzurura, na huku wanashindwa kuchunguza msingi wao wa wokovu, njia zao kwa ndani, agano lao na Mungu kama linasimama vizuri, kama mwenendo wao ni mzuri, kama ni wanafunzi au wanakubali kutii kuzipitia njia za Bwana. Sababu hapo ndipo kuna majibu na matokeo ya kile kinye Mungu alisema kwa juu ya maisha yao, kile ambacho unaweza kutokea kesho. Lakini wao wanaona kutokea kabla kujengeka kwa misingi. Dada, kaka, mama, baba unayenifuata, umeitwa na Mungu. Angalia msingi wako, jua ya kwamba Mungu ni mkamilifu, hata kudanganya na hajawahi kudanganya. Kila fasi kwenye nakupitisha ni ili ufikie kutokea. Jua kuna jaribu yenye itakutokea ikuwe zaidi ya imani yako. Kama jaribu inakutokea, ujue mlango wa kutokea jaribu upo. Lakini wewe ujue kukosa utulivu, stabilite, unatanga sana, tanga sana na unafikia kuvunjika moyo na hata kuanza kusema vibaya. Ningekuomba, makanisa yetu tunajaa watu wa aina hiyo, wanatangatanga sana na mwishowe wanaenda kwa walimu wa uongo na manabii wa uongo na wanarudi huku na majeraha ili wasumbue wachungaji. Ningetaka urudi kukaa vizuri, uchunguze misingi yako, uchunguze maisha yako ya chini, utengeneze msingi kwanza ili vile vikubwa vijengwe juu ya msingi huyo. Msingi wako wa imani, tabia yako, jinsi unasimama mbele za Mungu, mwenendo wako, ufuasi wako, wanafunzi wako katika wito ulioitiwa na Bwana. Kisha kesho utaona matokeo yatakuwa makubwa. Rudi ukuwe stable na uwe na imani iliyo na matumaini, ujue ya kwamba Mungu kazi zake ni kamilifu, njia zake ni kamilifu, neno lake ni kamilifu, pia sheria zake Mungu ni kamilifu. Kama ziko kamilifu, hajakosea hata kitu kimoja juu ya maisha yako. Yote aliyopanga lazima ayatimize. Rudi sasa uwe stable, utulie fasi moja, ungoje wakati wako na ungoje zamu yako. Mungu atakutendea. Ubarikiwe.